Hii ni Nia Media ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania na duniani kote. Moja ya taarifa zilizotufikia leo hii ni taarifa kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, yani Tanzania Communications Regulatory Authority, ambayo inasema kwamba Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA yawataka wananchi ambao wana malalamiko kutoka kwenye mitandao ya simu ambayo inabadilisha vifurushi kiholela wapeleke malalamiko yao katika mamlaka hiyo. Hii ni Nia Media. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, yani Tanzania Communications Regulatory Authority, inasema kwamba imeona mjadala wa malalamiko kutoka kwa wadau mbalimbali mtandaoni kuhusu watoaji wa huduma kubadili bei za vifurushi kimya kimya, ambapo TCRA inasema endapo kuna mtumiaji amenunua kifurushi halafu akapata tofauti na kile alicholipia, wawasiliane na mamlaka hiyo mapema iwezekanavyo. Aidha, TCRA imeona mjadala wa malalamiko kutoka kwa wadau mtandaoni kuhusu watoa huduma na kubadili bei za vifurushi kimya kimya na kiholela. Kwa hiyo mamlaka hiyo ingependa kuwajulisha kuwa endapo kuna mtumiaji amenunua kifurushi halafu akapata tofauti na kile alichokilipia, awasiliane na mamlaka hiyo kupitia namba za mawasiliano za mamlaka hiyo. Pia mamlaka hiyo inasema kwamba mtumiaji wa mtandao anaweza kuwasiliana na mamlaka kupitia barua pepe ambayo imeweza kuainishwa na mamlaka hiyo, na mamlaka yenyewe itaendelea kufuatilia suala hili kwa watoa huduma ili kuweza kubaini ukweli na kudhibiti kadhia hiyo. Kumekuwa kuna mabadiliko ya kiholela ya vifurushi katika mitandao mbalimbali ya simu hapa nchini Tanzania, hali ambayo imekuwa ikiwaletea usumbufu watumiaji wa simu na mitandao katika nchi ya Tanzania. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya Nia Media. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la Nia Media TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni Nia Media.